Myahudi mbele ya Amir Mu'minin Umar bin Khattab akamwambia kuna aya hii ambayo imeshuka ambayo tumeiona katika Uislamu, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Akasema kwamba anamwambia Umar, asema lau kama hii ingekuwa katika Taurati basi siku hii tungeifanya ni siku ambayo ya Idi kwetu sisi. Umar akamwambia na kuwapia mimi aya hii najua siku iliyoshuka na sehemu imeshuka. Anasema hii imeshuka katika viwanja vya Arafa na ilikuwa ni siku ya Ijumaa, ndio imeshuka aya hii. Kwa hiyo hii siku ya Arafa ni siku tukufu sana, ni siku ambaye watu kwanza watu wanasema madhambi yao mpaka mtu anakuwa kama alivyo anasema dhambi yake kama alivyotoka katika tumbo la mama yake. Na ni siku ambayo watu wanaachwa huru na moto, ambao hata Ibilisi mwenyewe anapiga kelele, ambao Mwenyezi Mungu anajitukuza katika siku hii. Asema nyinyi malaika mmesema kwamba, asema nyinyi mmesema kwamba unataka Mwenyezi Mungu kujalia katika ardhi wanadamu, hawa wanadamu sema watamwaga damu. La, angalieni waja wangu namna walivyokuwa katika huu uwanja, wamekuja wote, wamekuja wako aina mbalimbali, makabila aina mbalimbali, na wote wamekuja katika uwanja mmoja kwa ajili ya kunitaja mimi. Hakuna kubaguana, hakuna bora kushinda mwenzake. Na Mtume anasema nyinyi wote, nyinyi sema kulukum li Adam wa Adam min turabi, wote nyinyi mnatokana na Adam, na Adam anatokana na udongo. Sema la fadla, hakuna ubora kwa mtu kwamba huyu ni Mwarabu au si Mwarabu au huyu mweupe au ni mweusi. La, hakuna ubora mbele ya Mwenyezi Mungu. Isiye bora mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule anayemcha Mwenyezi Mungu. Inna akramakum indallah atqakum. Wote hawa wamekuja na ndio mwenye Mtume Mwenyezi Mungu siku hiyo anaitukuza sana, anaambia malaika, shuhudieni umma wangu, wale ambao mlikuwa mnasema watamwaga damu katika dunia hii, watauana, lakini na leo nitakuwa ni siku ambao nimeacha huru na moto. Kwa hiyo ni siku hii ya Arafa, ni siku ambayo pia ndani yake mtu akifunga ile siku ya mwezi 9, basi inakuwa sababu ya kusamehe madhambi yake ya miaka miwili. Na ni siku ambayo ni siku tukufu sana, ambayo inatakiwa wewe siku hii uhakikishe kwamba, ambao Mtume anasema khairu ma qultu, bora niliyosema mimi na manabii walikuwa kabla yangu ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Basi siku hii ni siku ambayo kuleta adhkari kama hii ni siku ambazo wewe utapata thawabu kubwa sana.
أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت.